Namalizia. Sawa. Kwa hiyo mtoto anyonye kwa muda wa miaka 2, na baada ya hapo sasa utaamua. Baada ya hapo ndo utaamua anaendelea ama anaachisha. Ila ukijua ubongo tayari umeshafanya nini? Umeshaubumba sawa sawa. Lakini faida nyingine, wakina mama miaka yake 2 akiwa ananyonya kwenye kifua chako, tunavutana mimi na mwanangu hapa, tunatengeza mapenzi na ukaribu. Na haya mapenzi tunamtengeneza mtoto wako, ya kwanza ni wewe na mwanao, lakini ni wewe na familia yako na jamii nzima. Huyu mtoto atakuwa ni mwenye huruma, mwenye mapenzi na ni mkweli, kwa sababu alionyeshwa mapenzi na mama yake, atakuja kusambaza katika jamii anayoishi na jamii nzima ambayo atakutana nayo. Ndio leo ukikaa kwenye gari atakwambia baba njoo kae. Ukiingia ofisi sema mzee kaingia, ndio unasemaje? Huyu alinyonya. Lakini yule ambaye unamwacha tu kwamba mimi niko busy na shughuli zangu, atakuacha wewe na jamii ambaye ataenda kuifanyia majukumu huko. Leo ukiingia ofisini, naambia rudi, karibu. Unasemaje? Tusiwalaumu hao, rudi kwa mama zao, walinyonyeshwa sawa sawa. Leo mtoto wako yuko kwenye anaangalia michezo yao hivi, labda ni akili, anafika kama ni hizo wala mnyama kaliwa na mnyama mwingine, mtoto anatoka na chozi. Unasema yani inapendaka kujiuliza, umemnyonyesha akawa na huruma, anahurumia mpaka mnyama mwingine. Anasema likome, akisema likome huyo, jua hapo kuna shida. Haukumpa hiyo tunaita attachment, yani mapenzi ya kunyonyesha, mpaka akajua maana ya kupendwa ni nini, maana ya kuhurumiwa nini, ili akasambaze hiyo huruma kwa wengine. Wakina mama tumeelewana eh? Baada ya miaka 2 sasa unaweza ukamwacha. Lakini tunasema mtoto huyu ataenda baada ya miaka 2 inabidi ale milo 5 kwa siku. Milo mingapi kwa kina mama? Mikubwa mitatu, miwili ya katikati midogo midogo. Yaani akiamka asubuhi, kabla hajaamka ushagaamka eh? Ushamwandaa chakula chake chakula. Yeye akiamka akisema unaposema umeamka, akutane kama ni kitu cha kula cha maana, kama ni uji, uji sasa ndio tunasema ule unga, uji wa lishe. Lakini sio ule ambao tunaenda kununua kwenye maduka ya supermarket. Uji wa lishe tunatengeneza jikoni hapa muda wa kupika. Mathalan naunga mimi naunga tu wa mahindi nyumbani, ambao ni nafaka kule juu. Tumeelewana eh? Na nakoroga unga wangu wa mahindi jikoni, lakini mimi